Leo tunakuja kuonyesha hapa baadhi ya mambo ambayo waganga matapeli wanayafanya, waganga mushirikina wanayafanya ili kuwatoa watu katika njia ya Allah, kuwaingiza kwenye kufuru na ushirikina, lakini kama haitoshi kuwaibia pesa zao, lakini tija ni ndogo katika mafanikio. Kwa hivyo naomba tufuatilie kuanzia sasa katika hiki ambacho tunakianza leo, tukijaliwa na kesho na kesho kutwa na mtondogo, yako mambo mengi mno ambayo ukielezewa na ukiona kwa macho unaweza ukajifunza kitu fulani ambacho kitakuja kukusaidia wewe na watu wako na jamaa zako. Anachukua tunguli na ananusa tunguli yake, na akinusa tunguli lengo lake anakuandaa wewe kwamba sasa ndio anawaita wazee. Na mimi nanusa, angalia kwa makini. Anapiga chafya za uongo, nami napiga zifike tatu. Wazee wanakuja hapo, na wewe amekuaminisha kwamba kwenye hii tunguli kuna wazee wanaishi, lakini bila kutumia akili za kawaida, mzee gani anaweza kuenea humo? We mzee wako mwanaka. Hizi ni propaganda za kiganga za kutengeneza fikra tu akuibie. Kuna mzee gani anaweza kuenea humu ndani? Lakini anakuambia humu kuna wazee ndio tunawaita. Baada ya hapo kweli anapandisha, lakini apandishi kweli isipokuwa anaigiza. Nami nafanya kwa muktasari ili upate kuona mfano mganga anaweza akapandisha jini la Kimasai. Nianze huko. Nasema chinjia mimi mbusi, chinjia haraka sana mimi mbusi. Kama hapana nataka chinjia mimi mbusi kila siku ya Alhamisi na Ijumaa, yeye inakata ile kichwa yake. Mimi ni jini nzito sana bwana. Nalikuwa katika ile milima ya Oldonyo Lengai na kule kwetu Mbuguni. Angalali sapo na lenye ruliendai. Airoro kere Masai poken. Ayomo nendai oru poken mada tenebo. Loyela Masai lewa ongo ruaka mada nyorupi mganga mseulisa. Amo ena olosho balang pi abaikere Masai kinyorio moronyi. Kinyorio moronyi, arara kinyorio moronyi, kinyorio moronyi. Unajua nini maana yake? Anang'ang'ania hapa kinyorio moronyi, tafsiri yake kwa Kiswahili, kwa hii Kimasai, moronyi kwa Kiswahili, kwa Kimasai, kwa Kiswahili ni kuku. Nileteeni kuku, kinyorio moronyi. Nileteeni kuku tena lodo nyekundu, nataka kuku nyekundu. Ehe. Na hii tumeibaini pia. Watu wengi wamedanganywa kwa sababu ya kuagizwa kuku kwa mganga. Kila aliyekwenda kwa mganga kwa shida yoyote, subhanallah, kaagizwa kuku. Lete kuku mweusi asiyekuwa na doa, mwekundu asiyekuwa na baka, mweupe mwenye doa leusi mgongoni. Yani kila ugonjwa, naumwa sikio lete kuku, naumwa mguu lete kuku, mwanangu kaferi mtia lete kuku, kijana wangu anatafuta kazi lete kuku na nazi 7, ndizi pia ziwe 9 na mchele kilo 2.5. Wewe hujaagizwa? Ushawahi kuagizwa mchele, ndizi, nazi na kuku jogoo? Tena haagizi kuku mdogodogo, mtete mdogodogo, kuanzia mtetea au jogoo. Waulizeni wale kwenda kwa waganga, watayakinisha haya ninayoyasema. Unakwenda kwa mganga, kuku wako ukishaenda naye tayari anarushiwa mchele uliokuwa nao gao moja tu, chua namna hii, gao moja tu. Kuku ile anadonoa, mganga anamwangalia yule kuku kipindi anadonoa zile punje, anamwangalia. Akimaliza kumwangalia anamkata kidole tu, ndio dawa yako wewe. Yule kuku jogoo mzima yule anakuambia huyu muache wa walimu. Sasa mwalimu huyu wa madrasa wa shule ya msingi, lakini mwalimu huyu maanake yeye na familia yake. Na ndio maana leo maskini ya Mungu watu wengi kwa sababu ya kupeleka kuku kwa waganga, waganga wananenepa maskini. Mganga mashallah, shavu hiha shekhe, anapendeza. Mke wa mganga hey. Mke wa mganga ndio mama kibonge shekhe, mashallah, kila kitu kimeenda sawa, kuku wenu. Kwa nini yule aliyebakia hakupi maskini? Na wengine huridhishwa, wengine huridhishwa. Sheikh Uthman akakatwa kichwa kuku, akaachiwa papariki papariki pale. Akimalizika mganga anakwenda anamtazama, anamwambia ha, amegeukia mashariki baada ya kifo chake huyu, huku ndiko aliko maadui zako. Angalia uongo mwingine, kuku gani anayekufa akasimama? Kuku yule kuku kokote atakapogeukia baada ya kuanguka, huko ndiko waliko maadui zako. Sasa niambie, Kuku gani anayekufa akasimama wima ili ionekane ni Mungu mwenyewe yuko mbinguni? Ehe, binadamu duniani hakuna aliyekudhuru ila Mungu mwenyewe. Tafsiri yake ni bado ni janja janja za kawaida ambazo tukiwatafsiria watu zitakwenda kuwasaidia. Lakini kama haitoshi, ndugu zangu, kwa kuwa muda ni unazidi kwenda na yako mengi ya kusema, nianze basi walau kwa mtu mmoja ambaye atakuwa ni mgonjwa kwa leo ili niweze kumfanyia dawa. Naomba mtu mmoja inshallah, sijui akae wapi, kutakuwa na kitu cha ziada akae kwa hapa karibu yangu hapa. Hapana, nataka nimwekee kichwani hivi ili watu wapate kuona, wasije kusema na wale waongo vile vile. Si ndio watu dhahiri waone. Ehe, waone hali halisi ikoje inshallah. Pita tu dharura. Ehe. Tunaanza tiba rasmi. Naomba tuangalie malakini. Sheikh, naomba ile karatasi yangu nyeupe ile nimesahau. Na kama kuna maka pen naomba mniletee mara moja hapa.
Washa IC zote.
Asante sana, shukrani. Nipe moja tu hiyo, he. Hata na hizo ukinipa sio mbaya. Kama maka Sheikh, mnapata maka pen hapa. Niite maka pen mara moja. Au kalamu nyekundu. Au kalamu nyekundu.
Sasa washeni IC.
Sasa tunaanza na ramli. Jamani, ramli ziko nyingi, za mashetani za kupandisha kichwani, ramli za kuchora, ramli ziko za kioo kama hiki. Jamani, hiki ni kioo. Naomba mkiangalie kwa makini, kitakwenda kuonyesha maajabu, kujua baadhi ya mambo ya huyu bwana ambayo yanamsumbua. Huyu bwana mimi simfahamu, tumefahamiana leo hapa hapa kwa Sheikh Uthmani Michael. Kwa hivyo tuangalie yeye ana shida gani inayopelekea mpaka anapauka, mambo yake hayaendi sawa sawa. Kila anachokifanya, kila anachokimbilia hakifiki mwisho. Sasa huenda kupitia hapa Mungu atamjalia kila kitu kitakuwa sawa. Hii tunguli hii, simama kwa hapa kwangu. Yes, sogea karibu yangu hapa. Hii tunguli hii itashirikiana kuonyesha shida za huyu bwana. Naomba shika hapa juu vizuri sana. Shika uzi wa mwisho, angalia utakuja kufa. Ehe. Hiyo tunguli iangalie kwa makini. Hiki ni kioo. Kioo hiki mganga anakuletea usoni mwako, alafu anamulikia huyu bwana. Alafu anamwambia wazee, naomba haraka sana niambieni nini kinachomsumbua huyu bwana. Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Anaongea maneno ambayo hata yeye mwenyewe hajui maana yake nini. Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga, anamkagua, anamkagua, anakibirisha kila mwili. Kama ukiwa mwanamke hapo tena, anapitisha mpaka sehemu ambazo sio ruksa. Waganga hatari sana. Anapitisha namna hii. Akimaliza hapo anasema haya wazee, tuambieni nini kinachomsumbua huyu katika maisha. Ndio maana mambo yake hayaendi sawa sawa. Nini hasa? Karogwa ama ni kudura yake Mungu? Nyanyua tunguli juu. Kama karogwa, kitunguli ndio kituambie kupitia kioo. Kama karogwa, tunaomba hii tunguli ikae kwenye kioo, itulie, inase kama vile sumaku. Lakini kama hajarogwa, ni mipango ya Mwenyezi Mungu, tunguli hii igome kukaa kwenye kioo. Shusha, ni mpango wa Mungu, afu usiachie. Niambie, usiachie. Imeganda ijaganda?
Imeganda, imeganda.
Eh? Vuta juu. Vuta. Vuta juu. Yes. Haya. Huyu bwana kumbe amerogwa. Naomba niangalie kwa haraka tu. Huyu bwana karogwa. Lakini je, karogwa na nani? Hapo ndio kuna shughuli. Naomba muwe mna subira muangalie. Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Yeye wazee, mtuambie sasa. Aliyemroga nani? Katika familia yake ama majirani? Familia yake, majirani. Nyanyua juu. Kama ni familia yake, tunguli hii naomba igande kama mwanzo. Lakini kama ni familia yake, tunguli igome kukaa kwenye kioo. Lakini kama ni majirani tu pembeni wenye hasadi zao na choyo, tunguli igande kama mwanzo. Nasema tena, kama ni majirani, tunguli inase kama mwanzo, igome kunyanyuka. Lakini kama ni watu wa familia, tunguli hii igome kukaa kwenye kioo. Taratibu, usiachie. Taratibu, weka katikati. Taratibu, weka katikati. Katikati. Huyu bwana karogwa na watu wa familia. Tunguli imeonyesha ishara, haina wasiwasi. Tuendelee, tuachie hapo.
Tuendelee.
Nani kwenye familia?
Upande wa kikeni, wa kiumeni, madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Haya, nani kama kwenye familia yao, kikeni, kiumeni, upande wa baba, upande wa mama. Kama ni upande wa baba, tunaomba tunguli hii igome, sasa inageuza igome kukaa kwenye kioo. Kama ni upande wa kina mama, mama zake, dada zake, tunguli hii ikae igande kwenye kioo kama mwanzo. Taratibu shusha, taratibu shusha. Yes, vuta juu, vuta, vuta. Yes, huyu bwana amerogwa na upande wa kikeni, maana kama ni dada zake au mama zake. Tuendelee kufukunyua, tuachie hapo. Tunaendelea kufukunyua. Nani sasa? Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Haya sasa wazee. Hatari kweli kweli.
Teye teye.
Kama ni kina upande wa mama zake, mama zake wakubwa, dada zake au nani? Niambieni wazee, haraka haraka, msinicheleweshe. Shortcut. Kama ni mama zake wadogo wakubwa, naomba tunguli inase kama mwanzo. Lakini kama aliyemweka tumboni, naomba tunguli igome kukaa kwenye kioo. Ni nani? Taratibu, si taratibu, weka katikati. Weka katikati. Weka katikati. Katikati weka. Weka katikati. Weka katikati baba. Inna lillahi.
Haitaki.
Mama. Mama yake ndiyo kamroga. Sasa nikueleze wewe mtazamaji unayefuatilia hizi habari, hivi kama ili jambo sijakupa tafsiri yake, huyu bwana sijamwambia nini kinafanyika. Saizi ameshahamaki na ameshaandaa mazingira magumu. Wengine wanaua wazazi wao kupitia waganga wao wa Kenya, hata kwa sumu, hata kimya kimya. Amebaini mama yake ndiyo mchawi. Kwani tusizungumze haya mambo? Lazima tu watu watahadharishe. Na hii ni taifa la Tanzania, taifa la amani. Watu kama hawa ni wavunjifu wa amani. Mtu akichukua panga kenda kamuua mama yake kwa sababu ya mganga, kuna faida gani kuwepo mganga wa staili hii? Tafsiri yake ni kwamba hawa ni watu hatari, kitaalamu hawafai. Kwa hivyo kabla ya kutafsiri, tuendelee na topic nyingine. Endelea kujifunza, yako mengi matukio. Leo ndo tunaanza tu inshallah.
Kamekupendeza.
Umeona? Nitafungua kituo Tanga kule juu mlimani. Kule mlimani nitakuja kufungua kituo. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kuwa tumeamua kutoa hizi elimu katika jamii, najua kuna baadhi ya watu pia itakuwa inawauma, inawaumiza, lakini mimi niwaambie hata wale ambao wanaumia, hii ndio namna ya kuwanusuru. Yaani tumetakiwa kwenye dini yetu ya Kiislamu kumuokoa ndugu yako dhalimu na anayedhulumiwa. Kwa hivyo hata wale waganga ambao wanadili na mambo haya, najua wanaumia sana, lakini hii ndio namna ya kuwanusuru na moto wa Jahannam. Ndio namna. Na siku zote dawa inauma, dawa yoyote, hata sindano kwa mtoto. Ukimtandika mwanao sindano, ana malaria, inamuuma, anapiga makelele mpaka mtaa wa pili wanamsikia, maskini ya Mungu. Lakini daktari hawezi kusema kwamba hapana, mtoto anaumia, sindano zinamuumiza, jioni usimlete, inatosha hiyo hiyo. Wahirizi wote maskini ya Mungu bado wanaendelea kuangiwa, bado wanapigwa chale kama kawaida, na hirizi wanazo maskini. Kwa nini? Wana ulinzi dhaifu. Mlinzi wa kweli ni Allah, ndugu yangu Muislamu, usibabaike. Sasa mganga anaweza kumpa, nyanyuka, njoo, au kaa hapa, kaa hapa, yes. Ehe, naomba shika hii, tia nia zako, weka mkono juu, waambie wazee, nimekuja kwenu mnisaidie, na kama kuna uchawi katika mwili wangu, wabaya na maadui, leo wadhihirike mahala hapa na waonekane hadharani wakiteketea, wakiangamia chini ya mkuyu. Nyinyi wazee ndio mnaweza, hakuna jambo linashindikana kwa mganga mzee Uliza, sijawahi kushindwa. Jabali jini, jabali uganga wa kazi, jabali wale waganga waongo.
Piga makofi.
Jabari jini, jabari uganga kazi. Yaani anawakatisha tamaa waganga wengine waone hii kazi ni ngumu. Kwa anakuambia jabari jini uganga kazi jabari. Akimaliza hapo, lete sasa chana chana hii. Naomba kama kuna kipande cha gazeti pia, makaratasi kidogo yawe mengi kidogo.
Leo magazeti.
Lete gazeti kama ipo. Chap changamka kidogo inshallah. Jambo hili sio la kusimama hapa.
Kina Muhammad kina Hussein.
Tunataka wazee wenyewe waje. Fanya haraka. Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Angalia kwa makini yanayofanywa, alafu jiandae kupata tafsiri sahihi ili mambo yaweze kwenda sawa sawia. Yo. Haya magumu. Nimechelewa kuweka haya. Sababu katika gazeti. Sababu haya ni magumu, inachelewa kidogo walimu kujitokeza hadharani.
Gazeti hamna.
Angalieni kwa makini, naomba chungu hiki toa kofia kwa kichwani. Wazee wanachukua sasa, wanamkabidhi kijana mkononi. Leo wamekuja kijana kutafuta msaada kwenu wazee, msimwache, msimwache, msaidieni. Makata wa Makatani, Mikonge, Subiani, nani wote wale wote huko mlikolala, mje pamoja na masharifu. Weka kichwani sasa. Yes. Akishaweka hapo, mganga anachukua dawa yake kwenye tunguli, anaongea maneno ambayo wewe huwezi kusikia. Waganga noma ya Mungu. Anatia dawa, angalia kwa makini. Oho. Akimaliza kutia dawa, anaomba haya, mwanamkulu, wala wewe sio mdogo, wewe ni mkubwa, tunakuheshimu, uje ushiriki zoezi hili sana, utusaidie jambo liweze kwenda sawa sawa. Anakuja pia anatia dawa nyingine ili zipate kuungana. Angalia kwa makini. Sasa hapo kama na nyimbo hapo ndio anaimba, nilijenga nyumba yangu huja wachawi kunibomolea, binadamu wabaya, binadamu wabaya wa vitendo, binadamu wabaya oh, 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 oh. Anatoka huyo sasa, anatoka huyo ubaya, jini mbaya anatoka, ndo ndio njia ya kusafiri. Usirudi, usirudi, nenda, nenda baba, nenda, nenda, wewe ni moto. Wewe ni moto, umesumbua sana kifua chake, umesumbua sana mgongo wake, tumbo, maumivu kila siku, mwili wake homa zishi. Nenda, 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 nenda. La, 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 chini ya mko. Mimi ni mganga mzee Uliza, sijawahi kushindwa na sitoshindwa kamwe. Sijawahi kushindwa. Baba umepona. Baba umepona, jiandae, lete 400,000 zangu fasta hapa, na usipolete tunawaagiza wazee warudi katika mwili wako. Jitahidi sana siku ya Alhamisi mzigo wetu utuletee. Asante sana. Ehe. Hili tukio hili kama hujapewa ukweli wake ukoje, nawe pia utaingia na kuamini kwamba majini yametoka hapa, yameelekea yalikoelekea. Lakini naomba leo nikupe neema, nikufundishe, kaa pamoja nasi, fuatilia haya mwanzo mpaka mwisho. Hatudanganyi, tutakutafsiria kipengele hadi kipengele ili mradi elimu ipate kuwafikia wanajamii. Kupitia ndugu yangu hapa Sheikh Uthman Michael, elimu hii inawafikia wallahi, na Mwenyezi Mungu pia naye amjaze kila la kheri, kwa sababu ametamani wa Tanzania, ametamani walimwengu wajue haki yao, wajue namna gani watajitibu ili watokane kwenye ushirikina waingie katika njia nzuri ya halali. Sasa kinachofuatia, iko njia nyingine. Huyu bwana kwa kuwa kishatibiwa na jini ameshaondoka katika mwili wake, lakini huyu kinachomsumbua ni maisha, hali yake ngumu, mambo yake akifanya hayawi. Tunafanyaje? Leo leo mganga anamtia tamaa huyu, Anamwambia wewe uwezekano wa kuwa tajiri upo. Tena wewe ni mfalme kwenye ukoo wenu. Wewe ni mfalme, wewe ni boss. Wewe ni mzee kutembelea migari mikubwa mikubwa. Wewe ni mzee wa range baba. Tukimaliza hapa wewe ni mzee wa range. Na kuonyesha mimi wazee wanavyokupenda. Leo unapewa fedha hapa hapa bila wasiwasi wote, lakini kuna mambo tutakuandaa ili baadaye ndio sasa utajiri wako utakuwa tayari tumeutia baraka na mafanikio. Mganga anachukua bahasha yake kwenye mkoba. Ile bahasha anamuonyesha mgonjwa wake. Angalia kwa makini. Hebu angalia kuna nini?
Kuna karatasi.
Humu kuna karatasi ndugu zangu. Naomba ingiza mkono zitoe. Haya. Hesabu hizo karatasi ziko ngapi? Hesabu kwa nguvu tuone tujue. Sema 1 2 3.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hizi karatasi ziko 10.
Ziko 10.
Tia nia, waambie wazee nipeni hela. Nipeni hela wazee, umasikini unanisumbua. Kila siku michango ya misiba sitoi wala ya harusi.
Kwa sauti. Kwa sauti.
Sema kwa sauti ndiyo.
Wazee nipeni hela.
Ndiyo. Nateseka, maisha yangu magumu.
Nateseka, nimechoka kusumbuka.
Michango mingi ya harusi sitoi.
Michango ya harusi sitoi wazee.
Ikitokea kuna dharura ya mgonjwa sichangii.
Tokea dharura ya mgonjwa sichangii wazee.
Mimi mwenyewe sasa hivi mwaka unaisha sijala nyama.
Wazee mwaka umesikia. Jana nyama wazee.
Sasa mganga baada hapo anakuambia rudisha hapa. Madhili kulanda, madhili kusanga mwanga shilanga. Akimaliza hivyo anazifunga vizuri. Haya sasa wazee, madhili kulanda, madhili kusanga mwanga. Kijana amekuombeni msaada, msaidieni. Msimnyime chochote katika riziki. Msimnyime, mpeni. Mimi na bwana, wewe ulikuwa unataka katika zile hela ziwe rangi gani?
Nyekundu. Nyekundu.
Nyekundu ndio kwa Tanzania ndio zinavutia, Msimbazi, si ndio?
Msimbazi.
Asante. Lete baba, lete, lete, lete sasa, lete sasa, lete, lete, msaidieni kijana. Anahangaika, anaswali swala tano huyu maskini ya Mungu. Lakini kila sadaka msikitini ikiitishwa yeye ndio hana. Yani huyu zakatul fitri huu mwaka wa tatu hajatoa. Sasa wazee msaidieni ufalme wake upate kurejea, ana nuru ya mali. Puliza. Puliza tena. Puliza tena. Tena kwa nguvu. Jamani angalieni mwenyewe kwa makini. Ingiza mkono kama mwanzo. Kitu kikuta shika. Shika zote, shika zote, shika zote.
Usibakishe.
Usibakishe, shika, shika zote, toa zote. Kama tayari toa zote. Lote ni kuhesabia. Sasa hizi mimi nakuhesabia hizi. Ah, hesabu, hesabu sasa. Ah, baba kangania kuhesabu.
2,
Ah, hesabu moja moja hivi, hesabu moja moja tuone.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Amepata kiasi alichokitaka. Yale makaratasi yako wapi? Angalieni kwa makini. Bahasha hii hapa. Ili jambo ukifanyiwa kama hujapewa tawili yake utapeliwi, udanganywi, utadanganywa tu. Rudisha fedha kwanza. Lakini mganga anakwambia hizi pesa ni zako, lakini ili ziwe halali za kwako, anakupa mtihani ambao huwezi. Ndio ujanja wao. Mfano mimi huyu na mtihani mdogo sana, nihitaji jina langu na ukoo wangu. Mimi jina langu refu kidogo, lakini sio refu sana. Ukiweza kulitaja huo mzigo baba wa kwako. Jioni leo ya Ramadhani imekuwa njema, unakunywa maziwa ya baridi. Sawa, na mchele unakunywa mchele ulionyooka wa 3500. Mimi naitwa Jafar Abdurrahman ibn Abdurrahim ibn Karim ibn Muhammad Ismail ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrikah ibn Ilyasa, wa huwa awwalu man ahada al-budna ila rihab al-haramiyya. Hem, rudia baba. Baba rudia. Eh? Unaweza baba?
Siwezi baba.
Au nirudie tena?
Rudia, jaribu.
Naitwa Jafar bin Abdurrahman bin Abdurrahim bin Karim bin Muhammad Ismail bin Kinana bin Khuzaimah bin Mudrikah ibn Ilyasa, wa huwa awwalu man ahada al-budna ila rihab al-haramiyya. Baba tunaenda hapo? Inawezekana baba? Eh?
Baba sifiki mwisho.
Basi rudisha hapa tuombe walimu kwa ridhaa yao wakupe hela. Weka taratibu. Wazee kijana wenu sasa, madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga eh. Haya sasa wazee kwa ridhaa yenu sasa.
Kijana wenu maskini ya Mungu, mzigo mmeuridhia achukue. Jina kashindwa kutaja la shekhe wake tu ambaye anamfanyia tiba kashindwa kumtaja. Je, mzigo achukue? Tuambieni. Wazee wamegoma, chukua. Tuwekea mkono wamegoma. Wazee wamegoma, mrudisha karatasi zako. Tuseme la ilaha illallah. Pole sana. Mwamba karudishiwa karatasi zake hizi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pole sana eh? Baba, utabidi ukoshwe shekhe. Kuna zinguo maalum tutalielezea tukijaliwa inshallah, itabidi na wewe uingie kwenye zinguo hilo ili upate mwili kukaa sawa sawa. Haya yote ni katika mjumuiko wa mambo ambayo huwa wanafanya waganga matapeli, waganga ambao wamedhamiria kufanya dhulma badala ya kufanya vihalali. Ndugu zangu, ziko njia za halali unaweza ukafanya na ukawatibia watu na wakafanikiwa kwa idhini ya Mungu. Unajua ni afadhali umpe mtu dawa ya ukweli, hata Mungu ameshuhudia na moyo wako umeshuhudia kwamba dawa ya ukweli yabakia Mungu tu asifanikiwe, kwa sababu mwenye kutoa shifa ni nani? Ni Allah. Lakini wewe ulichomfanyia ni kitu sahihi. Haiwezekani umempa mavumbi ya randa za mbao, alafu umemtia tamaa kwa magumashi eti apone. Sio kweli, hawezi kupona. Kwa hivyo ndugu zangu, naomba tuendelee na kipengele kifuatacho. Sasa naomba kwa leo tumalizie kipengele cha 4 kama sio cha 3. Baada ya kipengele hicho basi tunaomba ukae vizuri sasa kwa ajili ya kufata tafsiri. Naomba maji tu tuendelee na tupe kilobakia.
Maji.
Bado?
Maji ya hili tukio sio
Sio ya kunywa. Sio ya kunywa. Hakuwepo kule. Tunarudia hili kwa sababu hii ni ya hapa.
ni kweli.
Hii ni ya hapa, ile itabaki ya kule, klipu nzuri, au si ile ya Mtambani, hii kwa shekhe. Au si shekhe?
Haswa.
Naam, tukio linalofuata au tunasubiri maji yafike? Bora maji yafike kabisa.
Leta maji pasta.
Sheikh, karibu sana. Shukrani. Asante.
Kosa mambo.
Kuna tukio la kukata kichwa, nadhani sasa ile tujumuishe na ile, au sio eh?
Ile sio leo eh?
Tusifanye leo ile. Simsema Sheikh kuna sehemu na nafasi nzuri ya kufanyia. Inshallah.
Kesho unaweza ukaenda ukaiona.
Mambo ya kukatana vichwa haya hapa.
Ete sawa inshallah.
Ya.
Kuna sehemu Sheikh Bakari Almasi Mwamba akasema tunakufanyia ile ya kukata kichwa kile, kichwa kile kwa kinsinia kile. Itakuwa nzuri sana eh. Naomba sasa tufuatilie tukio hili lingine. Tukio hili pia ni katika matukio ambayo huwa yanawashangaza watu wanapoenda kwa waganga na wanatoa fedha nyingi. Na hata wewe nikikuonyesha utatoa fedha nyingi mpaka upewe siri yake iko namna gani. Huyu mgonjwa huyu ameenda kwa mganga. Baada ya kwenda kwa mganga, mganga anasema huyu jini wake ni jini wa moto, ni jini ambaye hapoi. Ndio maana huyu bwana kila siku homa hazimwishi, lakini pia anataharuki sana, jambo dogo ana paniki, hasira zake zipo karibu, basi moyo wake ndio uko hivyo, kwa sababu jini wake ni wa moto. Jini wake anapozwa na maji. Kuna maji maalumu tutatia humu apate kunywa. Glasi hii nadhani inaonekana haina kitu, haina chochote. Itawekwa hapa kichwani, alafu tutie maji haya ili mradi mambo yaweze kwenda sawa sawa. Naam. Kwa hivyo naomba angalia kwa makini. Mganga baada ya hapo anasema huyu tukimwagia tu maji bila kumkinga tundu hapa, maji yatamwagika pembeni masikioni, na hivi itakuwa vurugu hapa kwa watu bwana. Tunaheshimu mazingira ya watu. Ehe. Lakini iweje? Lazima tumkinge kumtengeneza kichwa chake. Mganga anachukua tunguli mfano wake, alafu anasema na wazee, walimu wa kikeni na kiumeni, nyinyi ni wazee, maajabu yenu ndio yameshikilia ofisi yangu. Bila ya nyinyi ofisi muda mrefu ingekuwa imeshakufa. Tunakuombeni wazee sasa, mtengenezeni kijana maisha yake huyu, muimarisheni shughuli zake ziende sawa sawa. Akimaliza namna hiyo, mganga anaingia kwenye kapu lake, anachukua ile glasi. Akishachukua glasi anaweka hapa juu kichwani, alafu anachukua maji. Naomba weke vizuri kichwa, angalia kwa makini. Wazee, naomba munywe haya maji. Mkishakunywa iwe sababu ya kupoa, kijana apoe basi. Familia mpaka inamuogopa kwa ukali alionao. Oh. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga.
Anatia maji namna hiyo. Haya wazee sasa, angalieni kwa makini wazee. Uf, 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 uf. Akimimina namna hii, maji hamna. Anarudia tena. Wazee kunywa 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 kunywa. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga eh. Haya sasa. Sijawahi kushindwa na sitoshindwa kamwe. Mimi ndio mganga mzuri. Akimwaga namna hii maji hamna. Naongeza wazee, naongeza kunywa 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 kunywa. Kunywa. Kunywa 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 wazee, kunywa. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Hey, hakuna bule bule, hakuna la bule bule kwa mganga mwe. Hakuna la bule bule kwa mganga mwe. Hakuna la bule bule kwa mganga mwe. Hakuna. Akimwaga namna hii maji hamna. Si tuongeze. Naona mtazamaji mmoja hapa ananitazama kwa jicho la huruma, anataka tuongeze apate kuamini. Tunaongeza. Wazee angalieni kwa makini. Tunaongeza. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga eh. Kunywa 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 kunywa. Haya haya haya, wakikeni wa kiumeni. Hakuna la bule bule kwa mganga mwe. Hakuna la bule bule kwa mganga mwe. Hakuna la bule. Akimwaga namna hii hamna. Sasa washakunywa maji wale vijana. Huyu bwana kuanzia leo atakuwa mzima, lakini atafute jogoo mwekundu pamoja na mchele na nazi 9, aje tumalize jambo lake inshallah, na shilingi 150,000, mambo yatakuwa yashakuwa sawa sawa. Kwa hivyo nini lengo? Ndugu yangu mtazamaji hapo ulipo, naomba sasa ujiandae vyema, kwa sababu kuna matukio makubwa pia mazuri yanakuja. Tunataka tuonyeshe pia, ikiwezekana kichwa. Leo unaweza kwenda kwa mganga amekatwa kichwa kitupu, kipo kwenye sinia. Niliwahi kueleza sehemu nyingi hili jambo, hatujaweza kupata utekelezaji kwa sababu ya ufinyu wa budget, lakini inshallah sasa hivi mambo yamekaa mazuri, tutalifanya hili. Kichwa kinakaa kwenye sinia, lazima watu wajulishwe. Hii ni polisi jamii, ndugu zangu. Sisi ni mashehe, lakini kitaalamu sisi ni polisi jamii. Tunaisaidia jamii kujua namna gani mbinu za wawezi, mbinu za matapeli, ili wapate salama kusalimisha mali zao. Shida iko wapi? Tunataka tukuonyesheni. Mganga amekaa kilingeni, kichwa kitupu kipo kwenye sinia, hakina damu, lakini kichwa kitupu na kichwa kinaongea.